Naam. Hichi kitu mnachokiona hapa, hichi ni hatari kabisa. Hapa ndio kinatengenezwa kwa kutestiwa. Kuna mgonjwa amekuja hapa ndo anatengenezewa hii dawa. Hii dawa kazi yake kubwa kabisa ni kuleta heshima ndani ya nyumba, nasema nguvu za kiume. Kama unavyoiona, dawa yoyote yenye nguvu ya kiume unavyoitengeneza lazima itoe povu, kwa sababu povu ndio inamaanisha na kwenda kuamsha. Hapa tuna miti mitatu tu ambayo imeingia hapa. Kuna myovi, alafu kuna mwenda, kuna msaula ndio umeingia hapa. Alafu kuna asali kidogo na kuna yai bichi la kuku wa kienyeji ndio limeingia hapa. Unachanganya hivi na maji kidogo, inajaa kwenye glasi kama hivi. Unakunywa mara moja tu, siku moja tu, heshima yake utaiona mwenyewe. Hatari kwa nguvu za kiume. Unaweza kaitafuta hii pia, uliokopo mkoani, nje ya nchi, unatumiwa hii dawa. Ni baraa kwa nguvu za kiume. Unaweza kusema kwamba baraa, yes, imetoka kijijini na imefika hapa. Ni King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Niite Dr. Kapilima, mtoto wa Kindwewe from Ulanga. Yes, tukiwa na fundi wangu hapa Dr. Matata Babu, Dr. Mandelo, mzee wa Unyamwezini. Yes, tunawaandalieni hii dawa, tunawatengenezeni hii dawa na hapa imefika. Na sasa tunawaalika watu kuja ofisini kuichukua, kuja kuitafuta hii dawa. Ipo chache, iwai ili umalize matatizo yako, sio ya kubusti bali ya kumaliza matatizo. Faida nyingi sana inapatikana kwenye hii dawa. Unapokunywa, mambo yako ya nguvu za kiume zinakwenda vizuri, mambo yako ya urijali inakwenda vizuri, pia ina boost uume ambao unasinyaa na kuwa ovyo ovyo, unakwenda kuwa vizuri kabisa. Yes. Pia dawa nyingi zimekuja, dawa za kuleta mafanikio katika maisha, dawa za biashara, dawa za kinga, dawa ambayo utachanjwa kama kuna adui au mtu mbaya anakufuata inakushtua. Dawa hiyo ipo, imekuja hapa na ipo tayari kwa ajili ya kuweza kutengenezwa watu. Lakini dawa za UTI sugu ipo, dawa ya mfumo wa nyota kukaa vizuri ipo, dawa za kinga ya nyumba, kumnasisha mchawi, ukamwona mchawi alikoganda hapo hapo, dawa za kuona wachawi zipo, dawa za wale wanaoteseka na mambo ya mimba, ujauzito zipo. Dawa nyingi kusema kweli, dawa nyingi zimekuja, zimeingia leo na zimeingia jana usiku na leo ndio zinatengenezwa hapa kuwekwa vizuri kwa ajili ya watumiaji kutumia. Basi karibuni ofisini kwa wale mliokuja na wale wapya, wale wa zamani mfike kumalizia dawa zenu. Lakini dawa mpya hii imekuja kwa sababu nyinyi ni wana wa mkoba, mmeingia kwenye mkoba sasa mje, lakini mtakuja kuchangia kidogo kwa ajili ya dawa zilizofika mpya, mje mtengenezwe vizuri, muongezewe nguvu kwa wale wote ambao mliokuja. Wale mliokopo nje ya nchi mnaweza mkafanya mawasiliano mkatumiwa dawa zilizokuwa nzuri kabisa zikawafikia huko, zimekuja dawa mpya kabisa. Kuna dawa inaitwa Ndege. Hii dawa ni kwa ajili ya kuvuta mafanikio, kuleta utajiri wa haraka, kuleta pesa, biashara, mvuto wa muonekano mbele za watu, heshima kazini. Lakini kwa wale ambao wanaotaka kugombea uchaguzi mbalimbali za serikali za mitaa, madiwani, wabunge, basi dawa zipo, zimekuja. Wewe njoo tu uje ujifanye. Unataka wewe ambaye upate cheo katika kazi yako, ofisini, wa kuheshimu watu, ndani ya nyumba. Kama wewe ni mwanamke, ni mwanamme, nyumba yako ina migogoro, dawa ipo. Yani unakwenda kuoga tu na kujipaka, sio kuchoma choma wala kufanyaje kuoga siku nyingi. Ni siku moja tu, mbili tatu, umemaliza dawa hii na majibu yake utayaona kwenye migogoro, kwenye nyumba, kwenye ndoa. Mume usikiki, mke usikiki, ugomvi na familia, mke unagombana na wakwe, mashemeji zako, mawifi zako, dawa zimekuja. Karibu sana. Ni King of Tree Tanzania. Ni follow Instagram kama Khalid Kapilima, Kapilima Wizard, lakini Dr. Kapilima. Lakini unaweza kanitafuta Facebook kama Khalid Kapilima, Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima. Pia maarifa yangu, pia unaweza ukafollow page ambazo zinashiriki katika moja ya Kapi Limited, ambazo Cap Music Studio na Cap Film Production. Pia unaweza ukanitafuta imo, Telegram pamoja na WhatsApp kwa 0653868559, 0653868559, pia kwa 0763220257, 0763220257. Naam, unaweza ukanitafuta pia. Kama ni mgeni, naomba uweze kusubscribe, kulike, comment na kushare. Pia tunawaalika katika grupu letu la WhatsApp la kulipia shilingi 5000 kwa kiingilio, na kila mwezi tutakuwa nalipia shilingi 3000. Karibuni sana kwa tiba mujarabu. Hii ni dawa ya nguvu ya kiume.
Heshima ya nyumba. Huwezi ukachekwachekwa au kaonekana mjinga. Ukitumia hii, mwanamke atakuamkia shikamo baada ya kutoka kwenye tendo la ndoa. Huwezi kuzalaulika. Karibuni sana.